Asante sana DJ. Mimi ninaitwa Professor Phylis Bartoo. Mimi ni mjumbe kutoka Moiben. Moiben ni huko Uasin Gishu. Mnanikaribisha. Sisi tumekuja kama jeshi la chairlady wetu Mama Faith Kithau, Mami Mwega. Tumekuja hapa kuangalia maendeleo yenye anafanya, na tumeona hiyo brochure, tunaona mama anafanya kazi na mama anafanya kazi, na tunashukuru kwa sababu nyinyi mumeamua anaenda kukuwa governor. Si mmekubali? Na nimesikia pia mnasema mjumbe wenu mumempea tick, si ndio? Alafu sasa sisi si tulipiga kura 2022 tukapigia serikali. Sasa serikali kazi yake ni kutufanyia kazi, si ndio? Tunataka barabara, tunataka ama hatutaki? Tunataka maji, tunataka maji, tunataka stima, si ndio? Tunataka watoto wetu waende shule, si ndio? Kwa hivyo lazima serikali yenye tulichagua itufanyie kazi, na ndio hii maendeleo mnaona. Na sisi kama wamama, na mumeona tumekuja kutoka kila mahali Kenya hii, kutoka Mandera mpaka Kisii mpaka Narok mpaka Laikipia. Wamama hawana ukabila. Tuko na ukabila? Mama akiolewa na Mkisii si anatoa Mkisii? Mama akiolewa na Mluya si anatoa Mluya? Mama akiolewa na Mkikuyu si anatoa Mkikuyu? Sasa sisi wamama hatuna nini? Hatuna ukabila. Tunapenda Kenya yetu na tunafanya kazi pamoja. Na tuna support viongozi wetu. Si tuna support? Mami Mwega si tunamsupport? Mjumbe wetu si tunamsupport? Dr. William Samoei Ruto mnasemaje? Hebu nione mkono ya Ruto. Sasa mimi sina maneno, naona nyinyi mko sawa. Tusaidie serikali tupeleke mbele, tuone maendeleo. Alafu tunataka kushukuru pia serikali imetuletea IEBC. Na hiyo IEBC lazima tuambie sasa waende waanze kazi. Kwa sababu tuko na constituency 6 hawana wajumbe. Tuko na county assemblies karibu 10 hawana MCAs. Na tunasikia kuna wengine wanapinga ati sijui oh, IEBC imefanya nini. Mimi nataka kuambia viongozi hutoka kwa Mungu, si hutoka kwa Mungu? Kiongozi hutoka kwa Mungu. Hata malaika akiwekwa kwa chair wa IEBC na Mungu amesema si wewe, si wewe. Kwa hivyo tunasema wenye wanapigia IEBC kelele wawache kelele, IEBC ianze kazi, itangaze vacancies, watu wachaguliwe wapate representation. Asanteni sana, Mungu awabariki.